Na Manara unamweka wapi Manara?
Manara nitamweka kule kwa sababu Manara anapenda sehemu ya upepo. Kule kuna upepo sana. Kule Manara nitamweka kule na shemeji yangu Zaylissa nitawaweka kule kwa sababu Manara anapendagi makelele.
Zaylissa.
Anapenda jioni akirudi akae sehemu katulia. Kwa hiyo Manara kule atajenga mji wake, atajenga na baa pabu, atajenga na msikiti wa kuswalia kule. Sawa.
Lakini mbona nasema mshikaji wako ana invest sana kwa wanawake? Zaylissa kampeleka Zanzibar.
Maneno ya watu, nikwambie kitu, Uislamu hauna mwisho. Popote unawekeza. Kuna mwingine anawekeza nyumba, mwingine anawekeza hivi. Yeye mwacha awekeze ufalme.
Wanasema yule ni dhaifu kwa wanawake.
Wanawake ni ufalme. Wanawake ni ufalme, acha umbea Carrymastory. Wanawake ni ufalme.
Wanasema yule dhaifu kwa wanawake.
Si dhaifu, ni ufalme. Wale ni mama zetu, ni ufalme wanawake. Nyie wauni ndio mnakopesha maneno yenu ya kiuni. Wanawake ni ufalme.
Sasa kwa nini ameoa wanawake wengi?
Hata wewe unaoa uwezo wako tu, yule ana uwezo, kwa hiyo hana dhambi zozote. Yeye ndo anawasaidia ufalme.
Lakini sio kwa mke wa Dulla Makabila yule amekuja tena.
Hayo maneno unaleta wewe.
Ah no, sio nimealeta, si vitu vipo.
Hayo maneno unaleta wewe tena, usinigombanishe na wasanii.
Kwani uongo?
Jamani, mradi wetu ndio huu kama mnavyoona. Mkurugenzi njoo. Tuko kwenye mradi vipi na ushashiba hela adhabu nyingi. Kuuza viwanja wiki tu madhabu kibao. Wewe na wewe.
Ana bizali kibao.
Cheki mwoga wa maisha wewe unakimbilia adhabu uonekane una hela. Hela za kampuni utaenda jela. Jamani, tuko live na tajiri mwenyewe mkurugenzi. Unaambiaje wananchi wako?
Mimi nawaambia wananchi wakaribie, wakaribie kama Dotto amechukua viwanja, wao ni nani washindwe kuchukua viwanja?
Nyie ni nani? Alafu maisha si ya kuyaogopa. Unajifunza vitu vingi. Eneo hili hapa nishachukua tayari na sina haraka. Sina haraka. Ili kampuni ni kubwa kabisa, inajulikana Afrika kote na Mashariki.
Na kingine waambie kabisa kwamba ulipaji wake ni kidogo kidogo ndani ya miezi 13.
Na ndio watu wanataka sasa waeleze.
Kiwanja ni 2,600,000.
Kiwanja ni 2,600,000.
Unaanza kulipa 200,000.
Unaanza kulipa 200,000.
Kila mwezi unaingiza 200,000 mbili.
Kila mwezi utashindwa kila mwezi kuingiza 200,000. Hata haya, hata kama unacheza kamari kama mtu Fudenke unalipa.
Ndani ya miezi 13.
Leo utaliwa, kesho utakula. Njoo uwekeze. Sawa, usifikiri kila siku utaliwa tu kwenye kamari. Njoo uwekeze hapa.
Miezi 13, mwaka na miezi 12. Tambua tumeweka miezi 13.
Haya, haya.
Moja wa extra. Hiyo extra nilikwambia mwanzo kwamba ni Januari. Januari ni ngumu ya kulipa ada, sikukuu. Kwa hiyo unajua kufidia mwezi wa 13.
Unasikia kazi hiyo? Kasoro wewe tu. Hata wewe unadanga, njoo ununue kiwanja.
Rayvanny na kiwanja yule.
Ah, wewe yule tajiri mkubwa mdogo wangu bwana. Usiniingize wale wadogo zangu bwana. Rayvanny ni mtu mkubwa kabisa, sio kumsema sema ovyo bwana. Rayvanny ni mtu mkubwa mdogo wangu. Ana makampuni kibao. Sema tu aje leo aweke kiwanja, aweke kiwanda. Watu wapate ajira kama mama anavyotaka Kizimkazi.
Anaweza kawa mtu mkubwa lakini akawa hana kiwanja.
Ana vitu vingi Rayvanny, sema wewe mbea tu. Kama unataka nimwambie aje kununua mdogo wangu ananunua taeka zote hizi anamaliza. Anaweka kiwanda chochote. Sawa. Tena aliniambia Dotto mimi nataka kuweka kiwanda, aweke watoto yatima tu, afungue viwanda ili wapate ajira watoto yatima.
Mwambie aje vijana real estate tutampatia.
Au sio?
Maeneo yapo mengi sana.
Haya, mdogo wangu Rayvanny tulie, nitakuleta kwa weekend moja. Uje kuweka kiwanda tu, dunia isisimke. Kiwanda afu unawapa watoto yatima bure, wafanye biashara zao, waweke cherehani, wafanye nini, washone masofa, washone magodoro, sawa? Mungu atakujalia Rayvanny. Njoo nunue kuwapa watoto yatima. Sawa, si yenyewe mnabeba mabegi ya hela, hamna msaada wote. Kilaka tu upambe umekujaa. Hivi hata watu wa benki si wanakuona chizi wewe. Wewe saizi ubebe begi la hela una kazi gani? Shingoni kote umejaa mashaba humu, una nini? Acha uongo wako ongopea mimi.
Sasa na Simba zile.
Na nani?
Simba ndo alimletea.
Subutu mishaba inamchubua kila siku. Alafu sasa umeona zingekuwa zile thamani ya hela angeshazivua kwenda kuweka kwenye kamari. Hazitakiwi hata kwenye kamari, hazina faida yoyote. Ndio maana kila siku anao shingoni kama mnyororo wa mbwa. Sawa? Hii ndio madini, unaona? Mimi hata sasa hivi nianguke huku shambani sasa hivi site. Simu moja tu. Jamani sina hela lakini nina dhahabu na kufuatwa mbio.
Kwani zile sio zile za Simba nanunuaga?
Mivyuma ile, mishaba ile, misiliva. Ingekuwa madini ile stari kashaika bondi kwenye kamari ana nini sasa?
Kwa hiyo Simba ilikuwa inamdanganya kumletea zile.
Ah, bwana uongo. Hata kaka mdanganya maisha yake, anaongopea gari, asiongopee maisha yake.
Ndio maana hata kofia pia ilikuwa ni uongo ile ya Dodoma ile.
Ana bwana eh. Ndio ushangae tajiri ya kofia ziko ngapi? Sitaki maneno bwana. Mimi sitaki maneno bwana. Mimi sasa kuwa tajiri bwana, nishaanza kupewa viwanja na kampuni yangu kubwa kabisa.
Kwa hiyo tajiri analia kofia.
Kwa hiyo ndio ushangae. Bi nne ajalia kaja kulia kofia. Tajiri acha kutuchanganya bwana. Alafu sasa hivi unakuwa wimbi mziki una maneno maneno kweli kwenye jukwaa. Kwa nini wewe? Ah, una madini gani mwilini wewe? Mbona umekuwa mkali mkali wewe? Ah.
Kofia tu ikamtoa jasho.
Wewe bwana wewe, hebu fanya ulichokifuata bwana. Imba watu mpaka mwisho wa mziki wajue masaa mangapi. Mziki unaishia kati ni maneno tu. Mko kaka kondakta dadala. Badilika wewe. Asa mojako huko jeshini.
Bana mradi mkubwa huu nani Dotto, tutamaliza kweli?
Ndio ujue sasa nina mradi nimeamua. Sasa hivi siuzi magari miaka miwili mpaka mwaka upinduke, mpaka nimalize mradi huu.
Isatambua
Real estate.
vijana real estate.
Vijana real estate.
Dotto Magari kaishachukua.
Niko katika kazi yangu.
Huna baya.
Kama Nyamwiga ukifa uozi. Vijana wenzangu njoni munue maeneo haya. Eneo ni tambalale, hakuna nyoka, hakuna chura, hakuna kenge. Ili hapa.
Mradi umekamilika.
Mradi umekamilika.
Bwana bwana.
Ogopeni matapeli. Watu wengi wanasema viwanja vingine vya watu hivyo. Ndio maana nyumba hazijengeki.
Viwanja vimepimwa hivi?
Vyote vimepimwa, unaona? Vyote vina bakola hizi. Hizi zote bakola za kupima viwanja zote. Unaona? Viwanja vyote vimepimwa vina bakola hivi. Unaona? Hii ndio ramani. Ndio bakola hii, jiwe la msingi. Ndio ujue viwanja vyote vina hati vimepimwa. Unasubiriwa wewe tu mwananchi. Ah, hivi ndio vya ndugu yangu. Unaona? Hivi vyote kwenda huku ndio viwanja vya ndugu yangu Mpoki. Ndio ujue Mpoki Mwarabu wa Dubai tajiri, angalia maeneo haya. Mpoki linga ndugu yangu. Time yote unaweka sheli, time yote unajenga jela, linga Mpoki. Tena usiviuze haraka viwanja vyako. Wala usikimbilie kujenga, weka ukuta tu. Time yote unakuja kununuliwa na wawekezaji, uweke jela Mpoki. Sawa? Eh bana, tuko kwenye kampuni yetu kubwa kabisa Vijana
Real Estate.
Estate.
Real Estate. Tuko Kibaha huku, Kibaha Visugusugu. Tuko kwenye mradi mkubwa kabisa wa uwekezaji. Mradi huu mtu yoyote hazuiliwi. Uwe mtoto wa miaka 13, yani usiweke mbali na watoto, huu njoo karibu na watoto kwa sababu ni mradi wa maeneo ya ardhi. Kwa hiyo ni kumbukumbu. Unamletea mtoto wako, unamnunua, unamlipia ardhi, unamwekea. Yaani kama benki, sawa? Yaani ardhi haikwepeki. Kama unavyoenda kuweka hela benki na njoo uwekeze kwenye mradi wa ardhi. Vijana Real Estate.
Yeah.
Sawa bwana? Kwa hiyo mradi ni mtu yoyote, awe mtoto kazaliwa leo unakuja unawekeza, unamnunulia kiwanja chake. Kwa hiyo mtu yoyote anahitajika aje, hatubagui hatuchagui. Sawa? Ili mradi tu uwe na akili timamu, kumbukumbu. Sawa? Na bali hapo tuna ofa kupitia msimu wetu wa sikukuu na kumaliza mwaka. Wakurugenzi hapa atakwambia ofa hiyo. Unaweza ukaja kwa jina la Dotto Magari kwenye mradi ukapewa ofa kwa msimu wa sikukuu. Unaambiaje mkurugenzi?
Wakaribia sana. Unalipa 200,000 kila mwezi kwa miezi 13. Bei ni 2,600,000 tu. Viwanja vimepimwa na tunakupa hati miliki bure. Yaani hati miliki tunafuatilia sisi. Wewe nunua kiwanja, swala la hati tuachie sisi Vijana Real Estate. Karibuni sana.
Jamani, utopata kampuni kama hiyo ya uwekezaji iko live kwenye kuwekeza. Wewe fuatilia viwanja, hati waachie wewe Vijana Real Estate. Wale mnataka kuwekeza sio maeneo gani, mje huku. Saizi kule Kigamboni kushajaa, bali inasogea. Usiokalalamika, Mungu hazuiliki. Njoo huku Kibaha. Habari ndio hiyo. Na wewe Roja Carrymastory, acha uongo. Wewe umekuja kurekodi tu kupiga picha viwanja, kila sehemu unaonyesha wewe. Kila kiwanja unakitaka wewe. Au na ndugu yako kwa Muhimbili anakufa. Unataka kudhulumu. Maana tangu tuje unaonyesha kiwanja kile, wewe una hela. Hapa nyewe umekuja na ndala, suruali imekuchanika. Nyewe waandishi wa habari acheni uongo. Nywele umeweka kidonge. Kila saa tukiongea kiwanja kile cha nani una hela wewe. Au na ndugu yako yuko hoi.
Mimi nimeondoka mzigo huko hapa.
Una hapa mimi ndo ninayo ya mama Kizimkazi. Watumishi wenzangu wa umma mje huku, viwanja viko kibao, Vijana Real Estate. Tuko Kibaha Visugusugu. Sawa? Maeneo yako ya wazi, tambalale, hayana mvua, hakuna miti. Ni wewe tu. Ukiwekeza leo kesho unaanza kujenga. Sawa? Na hapa ipo familia ya mama Kizimkazi. Dotto Magari, influencer. Hii ni ajira katupa mama. Sawa? Ndio maana naambiwa mama tunaye sana, hatuwezi kumwangusha mpaka mwisho wa kiyama. Kizimkazi endelee. Hapa kazi tu. Mama endelea kutuongoza, tuko na wewe. Usiliachie hilo jahazi mama yangu. Ukiliachia na mimi nakufa siku hiyo hiyo. Hii ajira kwa sababu yako wewe mama Kizimkazi, rais wetu wa jamhuri. Tunashukuru sana. Si unaona wakurugenzi wamenenepa, wana madhahabu kwa sababu yako wewe mama. Kwa nini usiendelee? Tuko naye mama pamoja, hatutakuangusha Kizimkazi. Na hapa ipo. Mkurugenzi, una maneno mawili maswali ya kuongea? Wewe na hela zimekuja kweli za viwanja, hata kuongea hutaki. Acha nyodo, viwanja vya familia hivi.
Labda wakaribia ofisini kwetu jamani, Vijana Real Estate. Ofisi zetu zipo Tegeta Tanzania, jengo linaitwa Chief House, tupo ghorofa ya kwanza. Tunapatikana pia Instagram vijana_real estate. Namba zetu za simu narudia tena ni 0789 100 100, yaani 0789 100 100. Pia namba nyingine ni 0675 200 300, yaani 0675 200 300.
Hapa ipo.
Karibuni sana Vijana Real Estate, tuna ofa ya viwanja kwa ajili yenu.
Jamani, msimu wa sikukuu usikose kuchukua eneo ndo uende Moshi, Wachaga wenzangu. Sawa, naogopa matapeli. Kampuni yetu logo yetu hii hapa.
Vijana Real Estate.
Vijana Real Estate, matapeli wamekuwa wengi. Viwanja vimepimwa, vina bakola vyote, bakola mnaziona mawe haya.
Yaani Beacon.
Beacon, kwa Kiingereza beacon. Sisi ndo wa kweli kwenye maisha. Hatubegi mabegi hela ya watu kwenda nayo benki. Tunajitia nuksi ni ukuba. Beacon hizi hapa, viwanja vimenyooka, sawa. Sisi ndo Watanzania halisi, tunawanyosha Watanzania. Hatubegi mabegi ya watu ya hela kukimbilia benki, tunajitia ukuba na nuksi kubwa duniani. Tuko kwenye viwanja vyetu, Vijana Real Estate, wawekezaji wakubwa, njoo uwekeze.
Kama hizo hela zake kabeba, akuonyesheni silivu ya benki na jina lake na akaunti gani iliingizwa hiyo hela. Mimi naongea Dotto Magari, nitaacha usanii. Akuonyesheni silivu ya benki imeandikwa Baba Levo, lile begi alobeba hela leo. Na benki gani hiyo akaunti inaenda kuingizwa hiyo hela. Mimi najiua hapo hapo. Nyie watu wa benki na nyie msio waongo, mtapata matatizo. Hizo hela katumwa kweni wa kweli, aonyeshe silivu yake ya benki. Baba Levo, umeingia mabii na mabii. Sasa hivi naacha kupiga kelele. Narudi kwetu Bagamoyo kuuza madafu.
Tajiri umevaa ndala za bob tatu.
Ndo ndala zangu, si niko site bwana, mimi sifeki maisha Roja. Kama wewe umeweka kidonge nywele kichwani. Kama bongomani. Mimi niko site. Unaniambia nina ndala mfukoni na milioni 5. Sasa nani mjinga? Cheki. Haya mwangalieni alivyovaa, cheki.
Si za tajiri, za tajiri, za tajiri,
Cheki. Cheki alivyovaa. Utafikiri kachelewa mwendo kasi, cheki kisuali chake.
za tajiri, za tajiri,
Kisuali chake kama Boni Mwaitege. Unaona kisuali chake kama watu wa kuimba kwaya Boni Mwaitege, cheki.
za tajiri, za tajiri, ndoto za
Visuali vya kanisa. Cheki.
amekuagiza isatambui zeti.
Uniwezi. Mimi niko site Roja, niko kwenye kampuni yangu. Niko kwenye kampuni yangu. Na utaona wewe si jeuri, utarudi kwa mguu. Labda upande gari la mkurugenzi. Wewe Roja utarudi kwa mguu, labda upande gari la mkurugenzi. Kila mtu ana gari yake. Jamani waandishi wa habari kwa elini. Huku mbali shauri zako. Jamani mradi ndio huu na greda linaendelea kufanya kazi. Tambarare yetu kama mnavyoona. Tunaendelea kuchonga maeneo. Kwa hiyo njoeni kwa wingi. Tunakuchongea wenyewe eneo. Kichuguu tunakutolea, mti tunakutolea na hakuna mbuyu. Bahati nzuri viwanja vyetu. Maana viwanja vingi huko mnauziwa vina mibuyu na mbuyu unaujua. Mbuyu ni zindiko. Kwa hiyo kiwanja hakiuziki, njoeni kwetu. Kwetu hatuna mbuyu wala zindiko, unaona? Hatuna mibuyu, kiwanja ni tambarare. Wakurugenzi twendeni basi tena, wao mnataka kunifichia kwa kiwanja changu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.